Matakatifu yanazungumza, yanaweka wazi kabisa kwamba kwa habari ya kusafiri. Kumbe tunavyokuwa kwenye maisha ya wokovu yamefananishwa na mtu ambaye anasafiri. Maisha ya wokovu ni kama vile safari. Kuna mahali tunatoka, kuna mahali tunaelekea. Na hii safari imeambatana na hatari nyingi. Iko na hatari nyingi. Hii safari iko na hatari nyingi. Nataka nizungumze kwa habari ya ile unaona hatari za ndugu za uongo. Emfika pale kwenye Biblia yako mahali palipoandikwa hatari za ndugu za uongo. Na ukiwa na Biblia yako unaweza kupigia mstari hapo, hatari za ndugu za uongo. Ndicho kitu ambacho siku ya leo ninataka tuzungumzie, hatari za ndugu za uongo. Sawa sawa, eh? Unanielewa sasa? Ndugu za uongo unafikiri kina nani? Au mtu ukisema ndugu za uongo ni watu? Ndugu za uongo unaona ni nini? Au unaelewa nini? Ndugu za uongo, eh? Watu wa karibu kwenye maisha ya mtu. So wakoje hawa watu? Je, mimi nikiwa karibu na wewe nakuwa ni ndugu wa uongo? Hao sasa mpaka nikawa mimi ni ndugu wa uongo. Kitu gani kinachofanya mimi nikawa ndugu wa uongo? Hila. Okay, amesema hila. Wewe unaelewa nini tunavyozungumza kwa habari ya ndugu za uongo? Watu wa Mungu, hatujakutana na ndugu za uongo, hatuwajui, tunawajua. Wakoje, wanafananiaje, wanavaaga nini, mbuaje, wanavyovaa, wanavyokula, wanavyoongea, wanavyotenda nini, ili nitambue huyu ni ndugu za uongo. Sasa tukiona maandiko yanazungumza kwa habari ya ndugu za uongo, yanazungumza watu wa aina hiyo. Ni wale watu, kwanza tunapozungumza ndugu, usianze kufikiria yule ambaye umemwacha nyumbani kwenu. Biblia inavyosema ndugu ni mtu ambaye mko katika tumaini moja la Yesu Kristo, kwamba ameokoka, anatarajia kwenda wapi? Mbinguni. Kwa mfano hapa tumekaa, sisi ni nani? Sisi ni ndugu. Ndio maana Yesu akasema ndugu zangu ni wale walisikiao neno la Mungu na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Wanaosikiliza na kutenda mapenzi ya Mungu, hao ni ndugu. Sasa kuna watu ambao sio ndugu, ila wamejifanya kama nini? Ndugu. Kivipi? Ni watu ambao hawajaokoka. Ndugu za uongo ni watu ambao wanasema tumeokoka, tunamtumikia Mungu, lakini ukweli ni kwamba hawajaokoka na wanamtumikia nani? Shetani. Kwa wakija kama ni kanisani watakuja, sio kwamba watakuja, watashika na peni, watashika na Biblia, lakini lengo lao ni kumtumikia shetani. Wako pale ili kuhakikisha ajenda za kishetani zinaweza kufanyika. Kwa ndugu za uongo, wao ni watumishi wa shetani, wako pale kwa ajili ya kumtumikia shetani. Ndio maana ndugu za uongo hupenda kufanya neno la Mungu liwe katika hali ya kutokufuata msingi wake, au wanataka kutokufuata msingi wa Mungu, wa neno la Mungu ulivyo. Wanapunguza viwango vya neno la Mungu ili kuhakikisha ajenda zao za kuzimu zinapenya. Kwa hao ndugu za uongo Wanakuwa na ajenda za kishetani. Ndio maana unaanza kuona wanapunguza viwango vya neno la Mungu. Mungu anavyosema kwa namna hii, wao wanasema kwa namna nyingine. Mungu akisema iweni watakatifu, wao wana kipimo chao cha kusema huu ndio utakatifu. Wanasema utakatifu ni kunawa mikono, huo sio utakatifu. Hao ni ndugu za uongo. Watakwambia utakatifu ni mambo ya mwilini, utakatifu ni vile. Utakatifu ni namna ya kukubali damu ya Yesu itutakase na kuamua kuongozwa kupitia neno lake ili kuyatenda mapenzi ya Mungu. Watu ambao ni ndugu za uongo wataishi amri zile 10 tu, alafu baada ya hapo wataanza kuona kama vile vitu vingine sio vya kuzingatia. Sasa asipozini mtu basi, lakini Biblia inasema akitamani. Kwa kitendo, kwa mfano, asipozini. Kuna ndugu wa uongo mmoja akaanza kuzungumza mahali fulani, anasema mtu kufanya masturbation sio dhambi. Anasema uzinzi ni kukutana na mwanamke na mwanaume au mwanamke na mwanaume. Ndugu za uongo wataanza kusema ushoga umeruhusiwa. Hao ni ndugu za nini? Za uongo. Je, hamkusoma kutoka mwanzo? Mungu aliumba mtu mume na mke akawafanya kuwa kitu kimoja. Je, hamkusoma kutoka mwanzo? Haleluya. Sasa basi, ukisoma katika Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 19, anazungumza nini pale?
Biblia inasema uwe mwenye imani na dhamiri
Uwe mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani.
njema ambayo wengine wameisukumia mbali, wakaangamia kwa habari ya imani.
Mstari wa 20 imefika. Anasema uwe na imani na nini? Na dhamiri njema. Kinachofanya mtu kuanza kuwa ndugu wa uongo ni ile dhamiri ya ndani. Atasema ameokoka, lakini amedhamiria nini? Ameokoka ili apate nini?